Even Jaden ameambia maGen Z, fight for your rights. Don't be cowed by this. I don't know. You can call them the worst name, but don't be cowed by them. Fight for your
Sasa kama Uhuru amesema Gen Z wako sawa, Kasongo ni nani atuambie Gen Z wako sawa? Uhuru bwana amemaliza bwana. Uhuru amesema watu wapigania haki yao bwana. Uhuru amemaliza. Kasongo ni nani? Hey, Uhuru ashamaliza. Ama nani hajasikia? Uhuru amesema watu wapigania haki yao bwana. Hii serikali ni kuiba na kuiba na kuiba bwana. Na Uhuru amewambia mkiacha mali zenyu ziibiwe shauri yenyu. Na bwana mtu asema tu Uhuru alikuwa amelewa bwana. Uhuru amekuwa sober bwana. Tunajuanga Uhuru kama amelewa venye anaongeanga. Hey. Alafu Kindiki anatuambia ati since he was a young boy, ati Embu sijui ilikuwa, kwani Kindiki ameacha kukua a boy? He is still a boy. Kindiki is still a boy. Lakini hiyo bombshell ya Uhuru ndio moto. Yaani anangoja Kabogo kinaliwa na apishwa tu hivi. Na anasema bwana, hawa watu ni wezi. Hey, that is the president. President ashaongea, amesema tupiganie haki yetu. Na unajua president ni mmoja, ni Uhuru Kenyatta bado bwana. Sasa ashasema bwana tupiganie haki yetu bwana. Hey, sasa Kindiki wewe, unaenda huko unaanza kutusomea somea sisi. Unatusomea kama nani? You are a selected leader bwana. Huwezi tu ukuje tusomee sisi bwana. We are not your children bwana. Wewe relax bwana. Wewe kama unakula vizuri kwa Kasongo, wewe kula vizuri bwana. Wacha kusumbua wananchi, kukuja kusomea somea wananchi. Ni haki ya mwananchi kudai haki ya maendeleo. And they can do it using any means as long as it is constitutional. Booing ni part of demonstration. Kama umeenda huko wananchi wamekwambia usiongee ama speech yako isisomewe, hiyo ni kumaanisha wananchi wamechoka na wewe, they are demonstrating. Why don't you do what the Kenyan people want? Si kuja hapo uanze kutusomea somea. Alafu wewe mlisema Gachagua ni mkabila, umeanza kuitaita watu huko hivyo kwa ofisi za deputy president, makabila makabila ukiongea nao. Gachagua hata hajaifanya ujinga kama hiyo. Gachagua alikuwa anakuja kwa wananchi, anawaongelesha, anauliza wanataka nini. Wewe Kindiki, waache uoga, kuja kwa ground uliza wananchi wanataka nini. Kujificha huko Nairobi na kukimbia kimbia kwa maofisi, alafu unakuja kutusomea. Sisi si watoto yako, my friend. Bwana, chungana na sisi bwana. You are a small boy bwana. Umetuambia wewe, achana na sisi bwana. Kama a whole minister amesimama mbele amesema mna kidnap watoto, a whole minister si ako na nyinyi hapo, amejua ni nyinyi mna kidnap watoto. Mtakuja kutuambia nini? Bwana mchunge, sasa hizi tuko na three truthful men. Number 1, Rigathi Gachagua. Number 2, JB Muturi. Number 3, Uhuru Kenyatta. Tukienda pia other regions kuna truthful leaders. Ukienda Western, the leader Natembeya. Number 2, Eugene Wamalwa. Number 3, Cleophas Malala. Number 4, acha tuache kujaza na ukienda kule Nyanza pia kuna leaders wanaongea ukweli. Number 4 kwanza Western ni Sifuna, senator wa Nairobi. Ukienda kwa Nyanza pia kuna viongozi wanaongea ukweli. Anza pale na Kisii senator Onyonka. Babu Owino ndio huyo anaongea ukweli and many other leaders. Ukienda huko hivyo Ukambani kuna Kalonzo Musyoka. Tunataka viongozi wanaongea ukweli. Admit, hata Uhuru Kenyatta alikuwa president, alikuwa anakubali mpaka anasema bana corruption is eating hata huko State House. Ana admit na anasema atajikaza jinsi awezavyo. But sasa nyinyi mnajifanya ati nyinyi ndio mnajua kila kitu. Mnaita viongozi huko ati huko Office of the Deputy President kwenda kuincite tribes bwana. Kindiki, wewe huwezi tuongoza bwana. Wewe na hiyo sauti yako. Ati webamba wa reli, sijui unabeba gari moja. Wewe unaweza kuwa reli? Kindiki, unaweza kuwa reli? A man who cannot fight with other men. Unaweza kuwa reli wewe? Wewe chunga bwana. Reli ni moja bwana, Rigathi Gachagua, chuma ya zamani. Na nimeenda.
Is a pleasure for me to be part of a forum discussing such an important issue that affects us all throughout the continent. There is a saying, give a man a fish and feed him for one day. Show him how to fish and feed him for a lifetime.
I believe that this embodies what we at the Trust are trying to achieve by creating a new generation of young individuals with a progressive mindset to fill the needs of this ever-changing world. For example, we have a student, Moses Atot, from Turkana County, who joined us at age 15. Through the Kenyatta Trust, he was able to gain secondary education and is now studying petroleum engineering in China. Why such a unique course, you might ask? Moses chose to do this because he wants to come back to his community and work in a field that is primarily dominated by external experts. We believe that the example that Moses has set will encourage his peers to want to seek an education, to come back to their communities and gain skills that directly address their development and economic needs. We come from a continent of immense greatness, and it is now our time as the youth to address and find solutions to the issue of unemployment by going into new and innovative fields. I believe with the spirit of Pan-Africanism that exists in this room here today, and through partnerships with APF, Ford Foundation, Equity Group Foundation, we have an opportunity to make real progress in realizing these gains.
Politics has taught me two things. One, never trust a politician. Number two, with a politician, take it one day at a time. It is good. The same Uhuru who is telling us to fight for our country is the same Uhuru who was with Ruto the other day. It is the same Uhuru who has spoken to us concerning his daughter joining us. I don't want to focus much. I want to focus on what damage what Uhuru's words will do to Kasongo. We focus on his words and the damage they will cause to Kasongo and the in-house fighting that will be right now within Kasongo's house of politics, that house of cards. And by the way, Uhuru, please tell Ngina not to join us. No, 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 no. She's too. We got this.
Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you Ngina, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu, kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu, na mko na.